Kuna mzee mmoja sasa alibahatika kupata ulisi wa babu yake ambaye alipewa nyumba yenye vyumba vitatu, shamba la heka 3 na ng'ombe watano. Kwamba kiufupi mjomba maisha kijijini hayakumsumbua. Aliendelea kuishi vizuri pale kijijini mpaka alibahatika kuoa, akaweka mke ndani na akabahatika kupata mtoto, na kwa kuwa alikuwa na viposhoposho tena, si unajua wanaume hawaliziki, akaenda tena nje akatafuta kinyumba kidogo, akawa kwamba akikeleka nyumbani kwa bi mkubwa anaenda kwa bi mdogo. Basi wote wakawa na mimba na watoto wao wakupishana muda mrefu wa bi mkubwa na bi mdogo. Ila siku bi mdogo alipogundua kwamba huyu mwanaume ameoa, alichukia sana na alimwambia kabisa, hutokuja kuiona sura yangu na ya mtoto wako, naenda kuishi kijiji chengine cha mbali. Yule baba alikuwa hana cha kusema, kwani na yeye aliogopa ikifichuka kama ana mtoto nje, wife nyumbani itakuwaje? Yule bi mdogo akaenda kuishi kijiji cha mbali na mtoto wake. Ikapita miaka mingi, kama miaka 6, 7, wale watoto walishakuwa wakubwa wote. Sasa kwa kuwa yule